Ufariji familia na kila mtu aliyeguswa na msiba huu. Tunaomba hayo yote ni kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Sasa naomba wataalamu wa mashine sogeni hapa na mtaelekezwa, watu wa protocol mtulie, namna ya kuliweka hapa jeneza. Mtaalamu wa mashine yuko wapi? Asante, naomba uelekeze namna ya kuweka hapa sasa.
Safari ya giza, nyota zinalia juu ya mawazo, mikono imenama, chozi yanadondoka. Oh, si pilipili uliyeyusha mawe. Pumzika kwa amani, familia yako inalia. MC Baba Afrika anaumia, nenda, nenda salama.
Hapo sawa eh? Asante. Asante, naomba tupishe sasa. Naomba tupishe. Naomba tupishe. Tunaendelea wakati huu. Mtaalamu utashusha mpaka chini kabisa, alafu mchungaji ataendelea. Tuendelee studio.
Ishi milele, milele katika mioyo. Pumzika kwa amani, familia yako inalia. MC Baba Afrika anaumia.
Saidizane kuitoa viti hapo. Naomba na hizi mbao tafadhali. Mtaona mafundi wawaelekeze pa kuziweka hizo mbao, msije mkazipeleka mbali. Haya, niombe sasa tutulie, niombe tutulie. Kutoa hiyo mashine haihitaji sana kelele. Naomba tunaendelea na ibada.
Nasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe utarudi. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake na libarikiwe. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 15 mstari ule wa 51. Angalieni, nawaambia siri hii, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na kuharibika, nasi tutabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tunamwaga mpendwa wetu, tunatupia mavumbi katika kaburi hili. Nataka niwaambie siku ya leo, mara nyingi tumekosea, tunasema hapa ni nyumba ya milele. Sio kweli. Kulingana na neno la Mungu ni nyumba ya muda mfupi. Milele ni paradiso, kwa sababu Yesu atakuja. Yeye ndiye ufufuo. Alimfufua Lazaro na alisema hivi, mimi ndimi ufufuo, mtu akiniamini mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Ima amelala mwili wake, lakini nafsi yake i hai mbinguni. Siku Yesu atakapokuja katika parapanda yake na mwito wa malaika mkuu, parapanda itapigwa, ima atafufuka, nafsi yake itatoka peponi mahali alipopumzika kuja kuungana na mwili wake, naye atapaa mbinguni na kumlaki Bwana mawinguni. Na sisi tulio hai, ikiwa Kristo atarudi kabla ya kufa kwetu, tutashuhudia na tutaona tukiruka pamoja naye. Haleluya! Milele ni mbinguni, milele sio kaburini. Kuna pande mbili tu, kuzimu ama peponi. Umetengeneza maisha yako vipi? Ima ametengeneza, nitamuona. Ninaumia lakini nina matumaini. Ninamwambia kwa heri, lakini najua nitamuona. Ima tutaona. Naomba tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu uliona sisi hatuwezi kujikomboa wenyewe, ukamtuma Yesu Kristo akavaa mwili. We mwenyewe ulijinyenyekeza ukavaa mwili ili ubebe adhabu ya dhambi zetu, ili tusitengwe na wewe milele, bali tufufuliwe. Yesu ndiye ufufuo. Kila mtu anayemwamini hakifa, ni mwili umelala, na siku ya ukombozi atafufuliwa na kuvaa mwili mpya usioharibika. Milele na milele tutaishi na Bwana milele. Maisha ya duniani ni ya muda, lakini maisha ya mbinguni ni ya milele na ya furaha tele. Hakuna magonjwa, hakuna chuki, hakuna fitina. Tutafurahi na wewe siku zote. Tunamwombea mke aliyefiwa, tunamwombea kaka na dada ambao wanajisikia huzuni wakati huu. Tunajiombea sisi sote, utufariji, kwa sababu jambo hili sote tutalipitia, lakini siku ya ufufuo tutafufuliwa tena. Ninaomba hayo yote ni kwa jina la Yesu Kristo, amen. Naomba ndugu wa karibu kwa ajili ya kuweka mchanga.
Naomba tuwape nafasi sasa ili eneo. Wanaweza wakaja wachache. Kwanza aanze aje hapa mke, waje na kaka na dada. Naomba aje mke na watoto pamoja na kaka na dada wa marehemu ili tupate nafasi nzuri. Tuendelee studio.